Yes, mtazamaji wa Stein TV. E bana, leo kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Star Zone tumekuja kupiga story na msanii wa kizazi kipya, nikimaanisha Bongo Flava. Ni msanii fulani hivi ambaye anafanya ule mziki ngumu kumeza, kuboom kubaa, lakini anachanganya sana na staili nyingine. E bana, huyu anaitwa Baj Love General. E bana, Baj Love General, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Shwari.
Good kabisa. E bana, leo nimeamua nikutembelee tupige story kwanza mbili tatu kuhusiana na game yako ya unayofanya, mziki wako ambao unafanya.
Yeah.
Hebu nataka nijue kwanza, hivi kwa sasa hivi wewe una albamu ngapi?
Nina album mbili kwa sasa hivi.
Albamu mbili.
Yes.
Kwenye kila albamu kuna nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza ina nyimbo 13, albamu ya pili ina nyimbo 15.
Albamu ya kwanza na nyimbo 13 na albamu ya pili na nyimbo 15.
Ndio. 15, yeah.
Kuna nyimbo zako mbili ambazo mimi nazifahamu na zimefanya vizuri. Nikizungumzia kwenye nyimbo mbili ambazo nazifahamu, na maana ni nyimbo ambazo nimezisikia zimepenya, yani ni nyimbo ambazo nimezikutana mara kwa mara, watu wanazisikiliza, nimeona video zake.
Yeah.
Kuna nyimbo moja inaitwa Chafua.
Yeah. Hip hop.
Ile nyimbo nimeona umefanya kideo ile nyimbo, ni nyimbo ambayo ni kali sana ile ngoma naikubali of course, hata mimi mwenyewe.
Yeah.
Ile video kwanza umeshoot na director gani?
Kwanza hip hop zimekuja kuhit sana ukilinganisha na nyimbo zangu zingine ambazo nimeshakufanya. Alafu tunapozungumzia Chafua, Chafua ni nyimbo ambayo tumeifanyia shooting hapa hapa Bukoba, lakini tumefanya na director Saiga ambaye sasa hivi anapatikana sana Dar es Salaam, ila alikuja kwa ajili ya kufanya shooting na akawa ameondoka.
Saiga. Niliona ile video ulikuwa una machizi mle, una masela nini, watu wamejaa wengine, Wale washikaji ulikuwa umewatoa wapi wale jamaa wale?
Yeah. Bana, wale wanangu kabisa, wale wanangu sana, ni wale tunakuwa nao mazingira kwenye shughuli zetu, ni watu wanaokubali kazi zangu, na kipindi nataka kufanya shooting nilialika mpaka wale fans tu ambao huwa tunatafutana kwenye simu.
Okay.
Yeah, niliwaambia siku fulani na kitu fulani, kwa hiyo uje tuonane live, ikiwezekana na uonekane kwenye kideo changu, kwa sababu ni mtu ambaye unanikubali.
Okay. Hivi kitu ambacho nataka nijue, labda ile video umetumia gharama kama shilingi ngapi kuja kutengeneza mpaka ile video inakamilika nini, ile umeweka kabisa mzigo umekaa, ile ulitumia gharama kama shilingi ngapi?
Yeah. Gharama video mpaka imekuja kukamilika kwenye location zote na kila kitu ilikuwa ni 550,000.
550,000 ndo gharama ambayo umetumia kwenye zile nyimbo.
Yeah. Yeah, gharama zote kwa sababu mazingira nini, kulipia mavazi nini, wale niliokuwa nao nini, kwa unajua huwezi kukaa na watu free hivi hivyo.
Kwa hiyo wale jamaa mle kila mshikaji mle umemlipa nini?
Hamna ambaye nimemlipa sasa.
Au umejitolea?
Yaani hakuna ambaye nimemlipa, wale wote wanangu nilikwambia.
Aha.
Lakini mazingira tu na nini, vile vitu vilivyotumika vile ndo gharama zimefikia hivyo.
Okay. Okay. Kuna nyimbo nyingine inaitwa Kichwa Tu. Kwanza ile nyimbo Kichwa Tu unajua ulinichanganya. Hivi ile nyimbo Kichwa Tu ulikuwa unazungumzia kichwa gani pale kwanza? Ni kichwa cha samaki au kichwa cha kuku? Maana nilisikia sijui nini ukitaka kufanya nini kichwa tu, sijui kufanya ile kichwa ni kichwa gani ambacho ulikuwa unakizungumzia pale, kile kichwa ambacho ulikuwa unakiimba kwenye ile nyimbo yako?
Kichwa tu ni idea ambayo nilikutana nayo tu. Nilikuwa nimechill sehemu, nikakaa nikafikiria, nikaona mbona kama kichwa ndio kitu pekee ambacho kikikosekana kwenye mwili wa binadamu basi hakuna tena binadamu pale. Alafu ukaja kuona kuwa kichwa ndio kinafanya mambo mengi sana katika mzunguko wote wa maisha. Umeshaelewa? Ndio maana ukisikiliza mule verse zinaeleza majukumu tofauti tofauti ya vichwa, unaelewa? Yaani huwezi kuongea kama una kichwa, huwezi kutembea kama hauna kichwa. Ya, kwa hiyo nikapata mistari mingi sana ya inayozungumzia kichwa. Ya, kwa hiyo idea ilitokea hapo, na kichwa kilichozungumzwa humo ni kichwa hiki hiki, kichwa cha kawaida.
Okay. E bana, Baj Love General. Kwa sasa wewe una video ngapi kwenye nyimbo zako hizo album zote mbili ambazo umeniambia umeshazifanya, una video ngapi mpaka sasa hivi?
Video ninazo sasa hivi, mpaka kufikia sasa hivi nina video 5 ya official ambazo ziko mtandaoni.
Video 5 ambazo umeshaziachia. Ina maana albamu mbili zenye nyimbo takriban tuseme 20 kama 28 hivi, sio maana yake? Una nyimbo 5 tu.
Na video 5.
Kwa nini, changamoto ni nini hapo mpaka album nyimbo nyingi alafu video chache?
Changamoto ni gharama za video kwanza. Changamoto ya pili ni Nakutana na madirector wa Swahili, tutumie lugha ya moja kwa moja.
Madirector wa Swahili.
Ya, yani wananifelisha kiasi kwamba ingekuwa mambo yamenyooka kabisa hivi zisingekuwa nyingi sana, lakini ingekuwa na video kama 9.
Maana yake director una Okay.
Na video 4 ambazo zinapotelea tu ovyo ovyo. Tunafanya kabisa, tunaingia location, mtu anakuja kuambia sio alifanyaje vikapita hivi, unakuta kurudia inakuwa ngumu. Na video ambazo kuna wengine wanazo tu yani, kila ukimuomba yani bado hajafanya kazi anazunguka nayo tu, hapo nashindwa kuelewa shida ni nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba video nyingi ambazo umesha shoot video nyingi, lakini changamoto ni madirector wana kazi zako na hawataki kuzitoa.
Ya hizo video tushafanya, yani shaingia location kwa ajili ya video 9. 5 ndo zilitoka, 4 bado zilipita kwenye, yani zingine haziwezekani kuonekana tena, wengine wanasema hazipo na nini, wengine bado wanazo.
Kwa hiyo director ni mmoja au director ni mmoja au ni madirector wengi au ni unachanganya madirector?
Wamezitawia.
Ni director yule yule mmoja aliyekufanyia video ya Chafua ndo anakuzungusha.
Ni hapana, ujue hapana, unajua mimi napenda kitu kimoja, mimi sipendi kufanya kazi na mtu mmoja. Umeelewa?
Yeah.
Napenda kufanya kazi na directors tofauti tofauti, kiasi kwamba unajua ukisha base sehemu moja na yenyewe inakuwa sio nzuri.
Watu tofauti tofauti. Okay.
Kwa hiyo ni madirector tofauti tofauti, lakini inapotokeaga director ameharibu kazi inakuwa ngumu kurudi kufanya naye kazi tena.
Ni msanii gani ambaye wewe hapa Tanzania ni role model wako, yani unamkubali na unamfuatilia, ambaye ndo unafuatilia nyayo zake? Labda wewe ni msanii gani ambaye ni role model wako?
Msanii ninayemkubali na kumfuatilia na ambaye kazi zake nimekuwa nikizielewa sana ni Rayvanny, Vanny Boy. Na hiyo inatokana na ufanyaji wake wa kazi zake. Ana uwezo wa kufanya aina tofauti tofauti za muziki, si ndio? Ni mtu ambaye anafanya zuku, anafanya R&B, anafanya hip hop, unajua ni mkali kwenye ma freestyle na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa yeye, kwa hiyo mimi napita kwenye njia zake moja kwa moja. Na mimi na uwezo ule ule, na mimi naweza kufanya aina tofauti tofauti za nyimbo.
Aina tofauti ya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba role model wako wewe ni Vanny Boy, Rayvanny nini? Ndio role model, si ndio?
Yeah.
Ah, okay. Basi mbona sasa hujakaa kibisho bisho nini zile za kuna malips?
Sasa unaelewa nini ubisho?
Misuko misuko ile kama brother mkubwa pale.
Unaambiwa
Huyo ni Vanny Boy anavokaa bana, mshikaji anakaa yani
akili ya kuambiwa unachanganya na ya kwako, unaelewa?
vipuli vipuli, sio ametoboa. Ah, mshikaji ni nini?
Sasa
Wewe unanidanganya bana, huwezi kuniambia unamuiga Rayvanny kwa style kama hiyo.
unasikia? Sasa tunaangalia role model upande upi, unaelewa?
Au unachokiiga ni ile style yake ya kubadilika badilika.
Huwezi ukamkopi. Yes, kuna watu wanajifananisha na Diamond Platnumz lakini hawaimbi kama anavyoimba yeye. Wanajifananisha uvaaji, utembeaji, uongeaji, tunakutana nao sana wengi. Sasa mimi najifananisha naye upande wa uimbaji, si ndio? Tena uimbaji wa muziki, sio kwamba eti nafuata sauti zake, kwamba aina za muziki anazofanya. Nimeshindwa ile kumkopi jumla jumla ile mpaka sijui nianze ile hamna bwana.
Awe. Haya. Basi sawa Bajilove. Sasa kwa hapa mkoani Kagera ni msanii gani ambaye unamkubali?
Mkoa wa Kagera.
Yaani ambaye unamkubali na unajua huyu jamaa huyu kwanza natamani hata kufanya naye kazi. Yaani huyu jamaa nikifanya naye kazi, kazi itatoka unyama sana.
Mkoa wa Kagera bana, kuna mtu mmoja ana sauti ya radi.
Nani huyo? Sauti ya Radi huyo. Ni sauti ya Radi ni nani?
Ya BK Sande.
BK Sande.
BK Sande bana, huwa napenda nikisikia hata kazi zake, huwa natamani na mimi nikifanya naye kazi.
Ehe. BK Sande.
Yeah.
Au sije kama amemchagua BK Sande kwa sababu ndo amebeba jina la BK Sande, Bukoba Sande. Au wewe, au niambie kwanza sababu kubwa ambayo inakufanya umkubali na unatamani kwamba ukifanya naye kazi unahisi kwamba kitu kinaweza kuwa kiko good side.
Ni nyimbo zake, unaelewa, kazi zake ndio zinafanya na mimi nipende kufanya naye kazi.
Yeah.
Yaani msanii ambaye unaona tuseme kwanza achuji kwenye level yake kuko pale pale, yani hapandi haishuki, unaelewa? Yuko pale pale, yani alipoingiaga ni hapo hapo.
Yuko pale pale. Bana, shout out sana sana kwa brother BK Sande.
Yuko nafasi ya juu.
Bajilove anasema nakukubali sana na
BK Sande. Yeah, yuko na nafasi ya juu lakini haendi juu zaidi, hashuki chini. Umeelewa?
Okay.
Alafu moto ni ule ule, sauti ya radi.
Okay, bana Baji Love, vipi una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Stein TV na watu ambao wanakucheki kupitia kipindi chetu cha Star Zone, una lipi la kuambia labda kuhusiana na game yako ya mziki wa Bongo Flava hapa BK City, hapa BK Town?
Kikubwa cha kuambia mashabiki ni waendelee kuonyesha upendo wao, unaelewa? Yaani wamekuwa wakionyesha upendo kwa muda mfupi kwetu, unaelewa?
Waendelee.
Yaani kwa mfano ukifanya ngoma hivi umepost, ndo watakusifia sifia, watakuelezea elezea, alafu inaisha. Sasa hiyo haitakiwi, inatakiwa yani waendelee kuwa wanatukumbuka ile. Wakiona kimya wanauliza vipi, mbona kimya? Umeshaelewa? Wakiona usikiki wanakuuliza mbona usikiki, eh? Ili na wewe ikupe moto uone kwa kumbe kuna watu
Oh, mbona vipi Baji Love, mbona hatukusikii tena?
ya yani
Niko busy na okay, hebu niambie jambo la mwisho lakini sio la muhimu sana. Sasa hivi nje ya game yako ya mziki wa Bongo Flava, unajishughulisha na kitu gani kingine tofauti na mziki na swala zima la biashara ya mziki? Unafanya kitu gani kingine ambacho kinakuingizia kipato na labda kina niseme kinafanya maisha yako yaendelee au yasonge?
Okay, mimi ni nafanya graphics design. Ni arts kama ilivyo ya mtu wa sanaa. Kwa hiyo na ofisi ambayo ina deal na mambo ya kudesign stickers na tinted. Kwa hiyo tuna deal na kupamba magari, kudesign mapambo ya pikipiki na vitu kama hivyo. Siku hizi kumeingia stickers za kwenye simu, za kwenye laptop, yani kama kifaa yako imepauka, tunairudia inapendeza.
Okay.
Mpaka rangi za gari pia tuna deal nayo, yani tuna ofisi kabisa. Kwa hiyo sasa hiyo ndio shughuli yangu ambayo ndio shughuli yangu inaonifanya kukamilisha shughuli zangu. Yep.
Bana umetisha sana Baji Love, umetisha sana kinoma noma, lakini bana nikukumbushe kwamba ni muhimu sana.
Yep.
Ni muhimu sana brother kuendelea kutoa mangoma. Ni muhimu sana japo hujatuambia kama utaendelea kutoa. Umeniambia album mbili, lakini ni muhimu sana kuendelea kutoa kazi.
Yani iko hivi kwamba unaona albamu ya kwanza tayari ni released.
Usisubiri wakukumbushe kwamba oh Baji mbona hatukusikii.
Sasa mimi nitajuaje kama wamenimiss, eh?
Ni muhimu.
Nitajuaje kama wamenimiss?
Kwa hiyo unatamani usikie nini kauli kutoka kwa mashabiki bana, hatusikii kazi zako, vipi tatizo?
Kwa hiyo albamu ya kwanza nilirelease yote ikatoka, sasa yenyewe ndo ambayo iko yote kamili. Albamu ya pili ipo lakini na release kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Umeona jumla ya hizo nyimbo zinakuwa 28, unaelewa? Kwa hiyo nyimbo 28 sio padogo. Kwa hiyo sasa sio padogo.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa hiyo tuna albamu ya pili tunaachia taratibu mpaka kufikia nyimbo ya kichwa tu kwenye albamu ya pili ni nyimbo ya 4 kwenye album.
Okay.
Kwa hiyo kuna
Kichwa tu ilikuwa ni nyimbo ya ni nyimbo ya ngapi kwenye album yako?
ni nyimbo ya 4 kwenye album ya pili.
Ni nyimbo ya 4 kwenye album ya pili.
Yeah.
Okay, na ile Chafua
Ilikuwa ni nyimbo ya 3
kwenye album ya ngapi?
ya pili.
Kwa hiyo zile ngoma zote zimetoka kwenye album ya pili.
Yeah.
Bana Baji Love umetisha sana na nikushukuru sana kuwa na sisi kwenye kipindi chetu cha Star Zone hapa Stein TV. Bana nitakutembelea tena na tena, nataka nije tupige story maana bado kuna vitu vingi ambavyo natamani kuongea na wewe na natamani Watanzania wavijue kuhusiana na wewe mshikaji wangu. Bana ulikuwa na mimi hapa Chosen, na nyuma ya kamera ni Mami D, lakini pia leo tulikuwa naye Baji Love kwenye kipindi chetu cha Star Zone. Usiache kutufuatilia kupitia Stein TV underscore.